Ya jamii, simu ya barabarani. Akatoa taarifa kituo cha polisi kwamba napenda kuua, nitaua tena, na kadiri ninavyoua nazidi kuenjoy. Ndio maana ile record ikawa imerekodiwa. Ile voice hiyo ndio alirekodi. Na hiyo voice mpaka leo iko kituo cha polisi. Anazungumza huko anajikuna, lakini huko anatetemeka. Sasa polisi, unajua, ana utaalamu mkubwa wa kuhoji. Ana uwezo mkubwa wa psychology ya kumtambua mtu hata asiposema tu, unamcheck unaelewa huyu anazungumza nini. Babako anarudi anaambia, jamani, sorry tumekosea. Sorry Ripa huyu.
지문, 현장 감식,
Huyu sio Ripa. Kama sio Ripa, kati picha hizi hapa zinaonyesha ni yeye.
사건 현장.
Kakiri, unataka ushahidi gani mwingine bosi wa kuonyesha kwamba huyu sio Ripa? Huyu ni Ripa. Eh?
세 번째 살인이야.
Anasema Ripa taarifa, Ripa alitoa taarifa baada ya kuwa mtu wa tatu. Huyu anasema alipoua mtu wa kwanza ndo alianza kutoa taarifa kituo cha polisi. Na maana taarifa za Ripa na za huyu ni tofauti. Anadanganya kwa maana nyingine.
채 입술을 물어뜯고 손
Kwa maana huyu Song Jingwan sio Ripa, anadanganya. Sasa kama anadanganya kwa nini? Kwa nini anadanganya?
하고 있습니다.
뭘까? 저놈을 두렵게 만드는 게.
리퍼가 노리는 게 팀장님 가족이었죠.
Wakahisi kitu. Hebu tufuatilie familia ya huyu Song Jingwan ili tujue kwa kina. Baada ya kufuatilia kuna kitu waligundua. Walikuta picha ya bibi mmoja na mtoto mmoja ambaye siku alipouawa muuaji wa mwisho ambaye ni ule mpiga picha, hii picha walikuta kule. Wakaambia hii ndio familia yako. Ndio wakagundua kwamba huyu jamaa sio Ripa, lakini ametumiwa na Ripa kufanya hivi. Hii ndio familia yako. Ripa ameteka familia yako, akakulazimisha ukubali jina lake, si ndio?
협박한 거예요.
Si ndio? Kwa polisi wakagundua kwamba huyu jamaa anafosiwa kusema hivi. Walipomshigusa hapo akawa amegusa pepo lenyewe. Jamani, jamani, kweli mimi sio Ripa. Familia yangu imetekwa, mtoto wangu atauawa. Mtoto wangu na mama wangu watauawa. Jamani, tafadhali naombeni wasaidie familia yangu. Ripa amenitekea familia yangu, ameniambia nikubali kesi yake.
모르겠는데요. 왜 무슨 일이야?
Wakati wanashangaa hilo, mtu wa
것 같아요.
kule control room wanasema mambo yameharibika. Kompyuta zimestaki zote.
어떻게 된 건지 설명해봐.
Virus. Sijui nini kimetokea, kompyuta zimestop, hazifanyi kazi yoyote. Hawajui taarifa zinazoingia wala kutoka. Waligundua kuna virus ililetwa kupitia ile flash. Koripa akamtuma huyu Sojingwan pia aje na flash. Ile flash ilichomeka kwenye kompyuta ilikuwa na virus maalum, ikablock dokumenti zote. Sasa namna ya kuvuruga, kutengeneza tena upya wapate utaratibu.
기밀 정보를 이미지 파일이나 mp3 파일에 암호화해서
Amewablock kila mahali. Kwa hiyo akawablock kwenye mtandao, na huyu mtu alitumwa ni mtu feki. Kwa hiyo bado kimbembe kiko pale pale. Hawajampata Ripa. Huyo ni Sojingwan. Ripa bado.
지적.
Nani Ripa? Ndio shughuli.
다행히 아직 보호 프로그램까지 못 들어간 것 같아요.
하지만 이미 심어져서.
Wakajaribu program mbalimbali, lakini bado anakuta kuna kaugumu.
었어요.
Anasema Ripa alishajua ili mapema.
우리가
Ndio maana akamtuma Jingwan kama trap, kama mtego wa kutubana.
분명히
놈이 계속 우리를 지켜.
Ina maana alikuwa akitufuatilia kwa muda mrefu. Kila tunachokifanya anaelewa. Ndio maana alijua kabisa kwamba tunamtafuta Sojingwan ni miongoni mwa watu tulikuwa tumewatarget.
아참, 세영이.
Sasa wakakumbuka maneno yule mtoto pengine anaweza kuwasaidia. Mtoto anasema alisikia harufu ya pipi inaitwa mint, aina fulani ya pipi inaitwa mint.
바꿔서
Kwa hiyo huyu muuaji alisikia, mtoto alisikia harufu ya pipi ile siku, ananukia pipi fulani.
유진이가
Wakati anajiuliza maswali, akili ya Kang ikamkumbuka moja kwa moja huyu bwana Kim Yang Chuli alivyokuwa anatoa taarifa za kifo cha mkewe, kwamba mke wangu alipopigwa visu vingi, baadaye nilishuhudia vidole vyake vikiwa vimevunjwa. Koripa alivunja vidole vya mke wangu,
펴지지가 않았다고.
akachukua pete ilikuwa katika mkono wake. Kang akajiuliza maswali. Kama Kang Inchuli alikuwa amepigwa visu vingi, na maana alikuwa katika hali mbaya, aliwezaje kuona Ripa akitoa pete na kuvunja? Alijuaje mke wake imevunjwa mikono, vidole? Wakaanza kumtafakari upya mtu anaitwa Kim Yang Chuli, yule bwana ambaye mara zote wanapenda kutumia dawa na tetemeka tetemeka na nini, na ndio mtu pekee aliyesalimika katika wanandoa walioweza kuuawa Yeye ndo alisalimika katika watu wote.
벌써 의심.
Yaani Ripper alimwachaga hai. Na huyu ndiye mtu anayependa kula vidonge. Unajua kuna vidonge vingine vinakuwa na harufu, inakuwa na harufu ya pipi, kumpa labda mgonjwa ladha kutumia. Ndio maana mtoto alikuwa anasema muuaji yule alikuwa na harufu ya pipi. Wakajumlisha matukio yote wakapata picha. Kila ndo huyu babangu. Umdhanie ndiye kumbe siye, siye kumbe ndiye. Yaani kwa namna anavyoonekana na mdhaifu vile na ile hofu, huwezi kuamini kwamba ndo the Ripper. Lakini ukweli wa mambo, huyo ndo Ripper. Na yeye ndo alimuaga mke wake kwanza. Sasa binti tena anafikiria sema, ndo maana na huo wanandoa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, aliathirika kisaikolojia katika maisha ya kifamilia, baba na mama yake walivyotendeana ubaya. Ndipo alipoanza kuathirika. Cha kwanza akamua mkewe ambaye alikuwa ni Jinyu kwa sababu mke wake alimsaliti. Kwa maana alisema, ana neno moja huwa anapenda kusema kwamba ulinifanya wa bahati mbaya, lakini pia nina furaha katika hili. Huyu huyu ndo alihusika na kifo cha polisi kamishna aliyepita, yani afisa mpya, wanamuita chief police alipita.
진실이 있다면
Jibu kamili hili hapa kwamba kumbe the Ripper ni mtu ambaye siku zote hawakuwa wanamzania. Walikuwa nadhani miongoni mwa waathirika walioathiriwa na Ripper, lakini kumbe ndo the Ripper mwenyewe. Huyu hapo. Sasa ndo aliteka familia ya Sejingwan, akamlazimu Sejingwan aje kituo cha polisi na akubali kwamba ni Ripper, la sivyo familia yake itauawa. Kwa hiyo familia ya Sojingwan iko matatani. Ndo hapo wanapata CD na wapa taarifa live sasa.
대관계형
Ambaye vipi nyie, eh?
좀 놀란.
Imerekodiwa, imetumiwa hapo. Anambia mnaona?
참 재밌어졌어.
Hii imekuwa nzuri sana kwenu, eh?
아, 근데 이건 어쩌나.
Najua imekuwa mbaya sana kwenu. Hii video ina play ikiwa na maana kwamba familia yote ya huyu na ninyi nyote mmeshaingia kwenye mtego. So G1 familia yake ile pale.
여기 있는 이 사람들 보여?
Umeona wale watu?
네 손에
Maisha yao yako juu yenu.
어때?
Nini mtakachokifanya juu yao?
구하러 달려와.
Mtakuja kuwakomboa? Hilo ndo swali. Mtakuja kuwasaidia? Shughuli ni pevu rafiki yangu. Kumbe tayari sura ya Ripper amekwisha kuijua. Ndio huyo alikuwa kidhani siye, kwa jinsi alivyo na udhaifu wote huwezi kuamini kama ni yeye. Sasa kumbe ndiye. Sasa kumjua adui ndo mwanzo wa ushindi.